Cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Sema Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ima Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ima Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Ima Bwana, Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
atatenda, najua Bwana atatenda, Bwana
atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana ni muweza, najua Bwana ni muweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Yahweh atatenda, najua Yahweh atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda.
Najua Bwana
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana ni muweza, najua Bwana ni muweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana ni muweza.
Najua Bwana
Atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Najua Bwana ni muweza, najua Bwana ni muweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana ni muweza.
Najua Bwana
Ni muweza, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana
atatenda.
Hakuna kama wewe asubuhi ya leo Jehova.
Ni asante kwa wema wako Jehova. Hakuna mwingine ambaye anaweza kama sio wewe asubuhi ya leo Bwana. Tunahitaji wema wako asubuhi ya leo Jehova. Tunaamini kwamba ni wewe tu ambao unaenda kutendea asubuhi ya leo. Ni wewe tu Bwana ambao unaenda kutushikilia asubuhi ya leo. Ni wewe tu Bwana ambao unaenda kuwa kiongozi wetu. Hakuna mwingine ambaye anaweza kutenda katika maisha yetu kama sio wewe Jehova. Tunahitaji tu neema yako asubuhi ya leo. Tunahitaji kibali yako mara nyingine tena asubuhi ya leo Jehova. Usituache bila kuzungumza nasi asubuhi ya leo Bwana. Ni wewe tu Bwana ambao unaweza. Ni wewe tu Bwana ambao tunanyenyekea mbele zako asubuhi ya leo. Ni wewe tu Bwana ambao tunakuita asubuhi ya leo tukisema ni wewe tu Bwana. Ni wewe tu takatifu wa maisha yetu. Ni wewe tu kiongozi wa maisha yetu. Ni wewe tu ndio mwanzo wa maisha yetu siku ya leo. Tunahitaji kutoka kwako mara nyingine tena. Tunakuabudu maana hakuna mwingine kama wewe Jehova. Ni wewe tu ambao unaweza kutuongoza. Unaweza. Unaweza.
Thank you, Jesus.
Amen. Naomba tusimame, tuamke na tuanze maombi kila moja mahali uliko. Kama bado wana tune wanatengeneza hizi sauti, nataka kila moja akaende mbele za Bwana, mwambie Bwana jambo kuhusu mkutano ya leo. Mwambie jambo, ajue ya kwamba kuna kitu unahitaji mbele zake. Kuna kitu unataka Mungu akutendee. Kuna jambo unatafuta kwake Mungu. Nataka kila mmoja tuende mbele za Bwana, mwambie Mungu ya kwamba uko hapa kwa ajili yake. Unataka Mungu akutendee jambo in the mighty name of Jesus.
Yes.
Kwa sababu uliwacha kwako na ukakuja mbele za Bwana. Hii ni wakati wa kuomba Mungu. Hii ni wakati wa kunena na Jehova. Hii ni wakati wa kujitoa na kumwambia Mungu haja zako zote na kumwelezea yale unayohitaji mbele zake in the mighty name of Jesus.
Yes. We bless you and we worship you. Tunasema ni wewe tu.
Hii ndio wakati usionyamaza, ndugu yangu, dada yangu. Sio wakati wa kukaa kimya, sio wakati wa kukaa kimya.
Tunasema ni wewe tu Bwana.
Mwambie Jehova kuna jambo unahitaji in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. We praise your name, O Lord. We glorify you, King of Kings.
Thank you, Jesus.
We honor you, Jehovah Father. It is you that you have given us a day. It is you, Lord, that you have blessed us, O Jehovah, to come before you, Master, to praise and worship your name. We are here, humble Jehovah. We need you, King of all glory. We need your presence, O Lord. We need your power, Jehovah. We need your healing, Jesus. Lord, meditate unto us. Jehovah, take over, Lord. We call upon your name, Jehovah. As you said in the book of Jeremiah, call upon the Lord, and God shall answer you. Master, we call upon you this morning, the day of Sabbath, O Lord. Come and minister unto us, O Lord. Renew our minds, O King of Kings. Renew our hearts once more, Jehovah. Give us a new direction. Jehovah, purify us, O Lord. We are your children. We belong to you, Jehovah. We belong to you, King of Kings. We belong unto you, O Lord. We serve our Father. Mungu wa Israeli, Mungu wa uwezo, na kuinua Jehova. Chukua usukani ukatawale. Chukua usukani Baba ukatende mapenzi yako bidii yetu Mfalme. Tenda mapenzi yako kwa yule ambaye amefika. Na inua kanisa mkononi mwako Jehova, ukatende mapenzi yako in the mighty name of Jesus. Tenda mapenzi yako Yesu, tenda mapenzi yako kimbilio, tenda mapenzi yako Mfalme. Mungu wa msamaha, naomba ukatusamehe, naomba ukatutakaze, naomba Baba ukatende mambo mapya leo Jehova. Futa kila dhambi ambayo imekuwa kinyume ya mapenzi yako kwa kila mmoja wetu Jehova. Futa kila aina ya dhambi ambayo tumetenda kinyume ya Mapenzi yako katika jina la Yesu aliye hai. Baba, tuonee huruma tunapokaa karibu nawe, tunaposonga karibu nawe. Umesema ya kwamba tutakaposonga karibu nawe, hata wewe utasongea karibu. Umesema ya kwamba tunaposimama, tunaposali, tuwasamehe wote ambao ni watesi wetu, tuwasamehe wote ambao wametutendea kinyume. Naomba Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Baba, hii ndio sababu uliwacha kiti chako cha enzi, ukashuka ukatende, ukashuka ili tuokoe, ukashuka Jehova ubadilishe, ukashuka ukaturejeshe katika ufalme wa Baba yako, kwamba leo nainua kanisa lako mkononi mwako. Mungu wa Israeli, Mungu wa ibada, nimewaweka mkononi mwako kila mmoja, mfalme wetu, atakazwe na damu yako. Kila mmoja Yehova, tupokee neema na kibali mbele zako Baba, tunapotenda kazi yako, tunapotenda kazi yako, tunapofanya kazi yako Yesu Baba, tupe kibali mbele zako, tupe kibali mbele zako, tukatende mapenzi yako. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Baba, ukashuka ukatende, shuka Jehova, shuka ukatawale, shuka ukatende, shuka ukatuponye, shuka ukatubadilishe, shuka Baba ukafanye mambo mapya katika jina la Yesu. Umesema wewe ndio kimbilio letu Baba, tukuna mahali tunakimbilia, ni wewe tunakuita, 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 mfalme wa Sabato, shuka Jehova. You are the only King that we worship. King Jesus, you are ever and forever a lovely God. You are ever forever King of kings. You reign, O Lord. You reign forever. I pray, Jesus, that you take over and reign, Lord, as we begin this day, as we begin the Sabbath of the day. Jesus, take over, Lord. Take over, Lord. Take over, Lord. All the ministers that are going to minister today, I submit them unto your able hands, O God. May you take over unto their lives. May you give them the deep revelation. May you sanctify them, O Jehovah, as they stand before you, Jesus. Let your favor fall upon them. Let the Holy Spirit guide them, O Jehovah. Lead them with your power. Lead them with your majesty. Lead them, Jehovah, as you guide them according to your will, Jesus. In the name of Jesus, I glorify your name. I worship you, Jesus. You are able, King of Kings. You are able, Jehovah God. You are able, Lord. Nothing is too hard unto you, Jesus. Nothing it is possible, Jehovah. You say to all those who are believe, all things are possible. We believe unto you, Jehovah God. We believe in your name, Jehovah. Let all that we call, let all that we require, let all that we seek be found. Be found in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hebu tuinue mkono wetu mbele za Jehova kila moja. Surrender mbele ya Mungu, mwambie Jehova, hakika kama sio wewe mfalme, ni nani anaweza kusimama mbele zako na kukuita? Nani angeweza kuamka usiku wa leo? Nani angeweza kuamka asubuhi? Nani angeweza hata kuvaa nguo zake? Ni wewe Baba umetutendea. Nainua mkono wangu nikisarenda, nikisema Baba yangu, chukua usukani na utawale. Chukua usukani na utawale maisha yangu. Chukua usukani na utawale akili yangu, mawazo yangu na moyo wangu yote. Baba, uitawale katika jina la Yesu aliye hai. Mfalme wa wafalme, haujawahi shindwa. Haujawahi shindwa mfalme. Haujainua mkono kwa vita zote. Ulishinda vita tangu mwanzo. Naamini hata leo Yehova wewe ni mshindi. Katika jina la Yesu, wewe ni mshindi. Tunakuja kinyume ya shetani na majaribu zake na mipango zake zote, izuiliwe na ikataliwe katika jina la Yesu Kristo. Kila Ila zote za mbinu za shetani tunakataa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu zote kutoka kuzimu, kutoka kwa nguvu za shetani, tunakataa mbinu zako in the mighty name of Jesus. King of Kings, King of Kings, King of Kings, King of Kings, King of Kings. Tawala mfalme, tawala Mungu wa jeshi, tawala Mungu mapendo, tawala Mungu wangu, tawala Mungu anaishi, tawala Baba yetu Jehova, Mungu wa Musa. Nimekuita Mungu Mfalme, Mungu wa Ibrahimu, haujabadilika kamwe. Aliyenena na Musa akamwambia Musa, ambia wana wangu wakaende mbele, wakasonge mbele, wasibadilishe, wasilie, maana wewe ni Mungu anayepasua bahari. Ulitengeneza njia pasipo na njia, bahari ilikutii na ikatengeneza njia. Jehova Mungu wa majeshi, hata leo roho zote kutoka kuzimu inakutii in the mighty name of Jesus. Inakutii na nasalimu amri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Thank you, King. Thank you, Master. Thank you, Jehovah God. Let your will be done, O Jehovah. Let your will be done, King of Kings. Let your will be done, O Master. Let your will be done, O Master. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Master. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana, kubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako, nakubaliana,
Nakubaliana na neno lako Bwana,
nitasimama,
nitasimama na neno lako Bwana,
kubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana,
simama,
nitasimama na neno lako Bwana,
nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana,
yes, simama, nakubaliana,
nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama na neno lako Bwana.
Thank you, Jesus. We honor you, we bless your name. You are God, you are Father forever. Naomba tunapoanza ibada ya leo, kila moja aseme mapenzi ya Bwana na ikatendeke. Mapenzi ya Bwana na ikatendeke. Mapenzi ya Bwana na ikatendeke. In the mighty name of Jesus. Pige Yesu makofi tunapokaa chini katika jina la Yesu. Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka kila mmoja ukakae karibu na mtu, usikae peke yako. Make sure you sit next to your neighbor, you sit with somebody. Na umsalimie, mwambie karibu kwa ibada ya leo katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani kila mmoja. Praise God. Are you happy to be in the house of the Lord?
Can I just hear a big amen from you people? Amen. Mwambie Mungu ya kwamba unampenda sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, nataka kila mmoja akajue ya kwamba ako nyumba ya Bwana. Na kwa nyumba ya Mungu kuna mambo mawili tu ambapo lazima tukafanye wewe pamoja na mimi. Lazima tukubaliane ya kwamba tumekuja hapa kumwabudu Bwana. Lazima tukubaliane ya kwamba tumekuja hapa kumsifu. Kwa hivyo unapokuja hapa, kuwa chini ya mguu wa Bwana ukijua ya kwamba umekuja kumwabudu na umekuja kumsifu. Amen. Praise the living God. Naitwa Pastor Peter Apol, kwa wale wenye hanijui, mimi ndiye mchungaji wa hapa St. John's Everlasting Gospel Church, Imara Daima, the headquarters of the St. John's Everlasting Gospel International. And I'm happy to welcome you all in the mighty name of Jesus. Amen. Leo ni siku ya ibada yetu na tumechukua hii Sabato na tukaiweka wakfu ili wanarika wa St. John's Everlasting Gospel Nairobi wawe na ibada maalum ya kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu wakati wao. Kwa hivyo wewe pamoja na mimi ambaye Bwana ametupatia nafasi ya kupatikana mahali hapa tukiwa wazima, shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Wewe ni mwenye heri. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu ambaye anastahili. Kwa hivyo mahali upo unastahili kuwa mahali pale. Naomba kila mmoja ujiandae. Jiandaa, kwa sababu unapokuja mbele za Mungu, Mungu hupenda wale watu wameandaa. Mungu hupenda wale watu wanatarajia. Mungu hudumia wale ambao wana matarajio kwake. Ndiposa aliambia Musa ya kwamba nenda ukaambia wana wa Israeli nitakuja kukutana na wao, wajiandae siku tatu. Kwa hivyo Mungu anataka maandalizi ya moyo. Anataka wewe pamoja na mimi tujiandae. Kwa hivyo wanarika wote, wacha nikuambie ya kwamba hii ni wakati wenyu. Jiulize, hii wakati wako unafanya nini na utakumbukwa na nini? Kwa sababu gani? Wakati ukuja, wakati ufika, na wakati huwa inapita na inaisha. Jiulize kwa wakati wako wewe ulitenda nini? Wakati wako ulimfanyia Mungu nini? Tusije wale watu ambao hawana lengo katika kumtumikia Bwana. Praise the living God. Amen. Tuwe wale watu ambao wana lengo. Unapomtumikia Mungu una lengo fulani. Sababu Mungu anapoumba, Mungu ana lengo. Alikuwa na lengo ya mwanadamu na mwanadamu. Ndiposa alimtuma mwana wake wa kipekee Yesu Kristo kwa sababu ya lengo yake na kutimiza malengo yake. Kwa hivyo nawe pia unapomkaribisha Mungu maishani mwako na kuanza kumuita baba yako na kumuidhinisha kama mwokozi wako, kuwa na lengo. Amen. Kwa hivyo wakati wako ni wakati huu. Wakati wako ni wakati huu. Kuwa na lengo. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme ya kwamba mtu asiyekuwa na lengo hafahamu mahali yupo na mahali amefika na mahali anaenda. Haikuwagi rahisi sana kwake kumjua na kuelewa yale ambaye amelipokea na yale ambaye hajapokea. Amen. Praise the living God. Lakini ukiwa na lengo utaifahamu vizuri sana mahali upo, mahali unaelekea, mahali umetoka na mahali umefika, ukiwa na lengo. Kwa hivyo tusiwe wale watu ambaye hawana malengo kwa maisha yao. Kama wanarika, na wahimiza kuwa na lengo na maisha yako.
Kuwa na lengo na maisha yako. Kwa hivyo tambua ni wakati gani ambao unaishi. Tambua ni wakati gani ambaye Mungu amekupatia. Ulitambue in the mighty name of Jesus. Can chukulia Biblia hapa. Praise the living God. Naomba asubuhi huu nataka tuende katika kitabu ambaye nitakaribisha nayo mwalimu asubuhi huu anapoenda kutufundisha, kwa sababu ni ibada ya wanarika ya Nairobi District St. John's Everlasting Gospel Church. Naomba sana ukajue nyakati yako, maana nyakati ukuja ile ingine, nyakati ukuja, nyakati hufika, nyakati hupita, na inakuwa sasa ni historia. Wanauliza enzi ya wa fulani na fulani walifanya nini, wakati wa fulani na fulani walitenda nini mbele za Bwana. Wakati wako wewe umefanya nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ama unafikiria hii wakati yako itaishi hivi milele? Kama unataka kudhibitisha, si ulizaliwa na mama, na mama pia alizaliwa na mama yake. Wako ama hawako? Na babu, niseme babu wengi sana wenye watu nao hapa, mababu yao hawako, na walikuwa na enzi yao. Kwa hivyo wakati ufika na inapita, wakati kila moja Mungu alimpangia na wakati wake. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, ujue ya kwamba hautaishi milele kwa kijana. Ujana ufika, ujana inafika na inatimia. Fanya nini kwa wakati wako? That's the big question. Ulifanya nini kwa wakati wako? Maana wakati ufika na inapita. Can we get to the book of Deuteronomy chapter number 4? Deuteronomy chapter number 4 verse 32. Mimi sio mwalimu, nataka tujue vitu kwa wakati. Deuteronomy chapter number 4. Somebody read for me verse 32. Wasomi wanarika inasemaje? Read with a loud voice. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia swali kama imeulizwa. Wanataka kujua, kufahamu kwa wakati huu, wakati ile kuna jambo kama hili lilifanyika. Jambo halitaulizwa kama halikufanyika kwa wakati huo. Kwa hivyo wakati ilikuwa imepita na wanataka kujua ni nini ilifanyika hiyo wakati. Let me tell you, young men and women of God, that time will come and time will pass. Season will come and season will go. And what will be the big question? Ulifanya nini wakati wako? Wakati ulikuwa umewekwa kuwa mchungaji, wakati ulikuwa umewekwa kuwa a youth leader, wakati ulikuwa umewekwa kuwa karani, wakati ulikuwa umewekwa kuwa kiongozi mahali uliokuwa, nyakati yako kama kijana, what did you do that time? Because time will come and pass. Make use of good time that God has given you. Utilize it very well, because it will not remain permanent. It will come and go. And people will ask, walifanya nini wakati wao? Nyakati ya kina Dennis, Paula Na Lucas walifanya nini? Watu wataangalia kama wamesahau, watarudi reverse, waseme kama mnasahau enzi yao ndio kulikuwa na ugonjwa ilitokea ya corona. Kama bado hiyo umesahau, watasema aliyekuwa mfalme hiyo wakati alikuwa kijana mwingine kutoka hapa Sugoi anaitwa Ruto. Kama hiyo bado unasahau, utaambiwa before Ruto kulikuwa na kijana mwingine kutoka Gatunda alikuwa anaitwa Uhuru. Hiyo ndio ilikuwa wakati wako, ulikuwa katika ujana wako, ulikuwa unafanya kazi ya Mungu. Ulifanya nini? Praise the living God. Praise God. Ulifanya nini hiyo wakati wako? Make sure you do something that will. I do tell people that the name may go, your name may disappear. Where you came from, people may not even remember. But let them remember what you did before God. Mama Solo, sura inaweza enda na watu unaposimama hapo, mama mwingine alikuwa anakuja hapa Mkamba, mama mweupe. Watu unapoongea hivyo hata hawaelewi ni nini unasema. Hamusikii, hamuoni huyu mama alikuwa anakuja na gari nyingine hapa, watu hawafikiri. Lakini unapotaja kile ulitenda, then people will come to realize. Wataanza kusema, oh, ule alifanya hii, yule alijenga hii, ule alileta hii ikafanyika. What are you doing in your season? Hiyo ndio changamoto. Kama kijana, don't waste time. I don't want to waste your time because it's not my time. But I want just to let you know that do whatever you can do that can glorify God in your time, during your time, during your season. Don't keep silent. Don't sit as if you are not chosen. Don't be as somebody who don't understand times and season. Because nyakati yako itafika, nyakati yako itapita, na itakuwaje kama imepita na kuna kitu ulifanya? What are you going to be remembered with? As a young boy as you are today, what are you going to be remembered with? So kama ni kusifu, sifu. Kama ni kumtumikia Mungu, toa nguvu zako zote. Kama umepewa nafasi ya kumtumikia Mungu katika njia yoyote, mtumikie Mungu katika nguvu zako zote na akili zako zote na haki zote, ili Mungu anayebariki akubariki kwa wakati wake. Amen. Praise the living God. I just want us to stand once more again as we are going to pray together as I hand over this mic to the service leader of the day that is going to take us to a next level in the mighty name of Jesus. Maybe umechanganyikiwa, umejua haujui hata nyakati yako, haujui ni nini, unaweza hata ulizwa useme mimi hii wakati wangu nilifanya hii. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, mwambie tu Jehova, nipe tu neema na kibali ninapofanya kazi yako hii wakati wangu, nifanye kazi ambayo itatukuza jina lako. Kwa hii wakati ambao umenipatia na umenibariki, nikiwa na uhai, Mungu wa Israeli, nisichanganyikiwe, nisitupe tu ngumi pasipo na lengo. Mfalme, nitupe ngumi na lengo, kwa sababu umesema ya kwamba wakimbiaji wanakimbia wakiwa na nia ya kupokea taji. Nisije nikakimbia tu bila nia ya kupokea taji. Kila mmoja anakimbia ili akapate taji la ushindi. Mungu wa Israeli, nimeinua watoto wako mkononi mwako. Jehova Mungu anayetenda, watendee kila mmoja akajijue anapoishi chini ya jua hii, ajue mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yake. Kile ambaye Mungu amempatia, Jehova amtie nguvu na akatende. In the mighty name of Jesus. Naomba Mfalme, ibada ya leo uchukue usukani na ukatawale ibada ya jana siku ya leo. Wacha tukashuhudie mkono wako katika jina la Yesu aliye hai. Tenda Mfalme Mungu wa majeshi, tenda Jehova, na inua kila jambo liko mkononi mwako. Wahudumu wote wanaoenda kuhudumu mahali hapa, Jehova, nawawekea roho wako, Naita roho na nguvu zako na mafuta ya kipekee liwe juu yao kila mmoja katika jina la Yesu aliye hai. Ibada hii ibada ya kubarikiwa, ibada ya kuinuliwa, ibada ya kubadilisha hali zetu, ibada ya kuweka roho yetu upya, ibada ya kurenew our hearts, oh God, in the mighty name of Jesus. Mapenzi yako ikatendeke Mfalme, mapenzi yako ikatendeke Yesu. Chukua sukani na utawale kutoka mwanzo hadi mwisho, maana tumeamini tukiomba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Yesu makofi ninapokaribisha yule anayeenda kuongoza ibada hii in the mighty name of Jesus. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo unapokuja na kuchukua nafasi ya kuendelea in the mighty name of Jesus.
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tusalimie hewani, salimia mwenzako, mwambie hapa ndipo. Hapa ndipo. Haleluya. Kwa sababu ya muda, nataka tuende kwa utaratibu wa leo. Tumeshapokea praise and worship. Sasa nataka tuende tu kwa mafundisho kwa haraka kwa sababu muda umeenda sana. Wacha nipate kukaribisha mwalimu ili tuanze mafundisho ya asubuhi. Bwana asifiwe. Wacha tupate kupiga makofi tukikaribisha mwalimu wetu asubuhi ya leo. Karibu sana dadangu, ili tupate kufundishana.